Kitabu cha Biblia tunaona ya kwamba Mungu aliagiza tupendane. Tukisoma maandiko katika kitabu cha Biblia tunaona ya kwamba Mungu aliagiza tupendane. Oh, ndugu yangu, upendo ni kitu kizuri sana. Tena upendo ni kitu chenye thamani nyingi. Oh, ndugu yangu, upendo ni kitu kizuri sana. Tena upendo ni kitu chenye thamani nyingi.
Kanisa la Mungu inatupasa tuwe na upendo. Waombaji wa Mungu inawapasa muwe na upendo. Pia nasi waimbaji inatupasa tuwe na upendo, kwa sababu ndivyo ilivyo katika safari ya kwenda mbinguni. Kanisa la Mungu inatupasa tuwe na upendo. Waombaji wa Mungu inawapasa muwe na upendo. Pia nasi waimbaji inatupasa tuwe na upendo, kwa sababu ndivyo ilivyo katika safari ya kwenda mbinguni.
Jamani, tuwe na upendo wa kuwasaidia wasiojiweza, wajane na yatima, pamoja na wanyonge. Jamani, tuwe na upendo wa kuwasaidia wasiojiweza, wajane na yatima, pamoja na wanyonge.
Sasa ndugu zetu, inatupasa tuwe na upendo kama Mungu Baba alivyotupenda, kwa kuvumilia makosa yetu ambayo hayampendezi Mungu Baba, na kutusamehe dhambi zetu. Sasa ndugu zetu, inatupasa tuwe na upendo kama Mungu Baba alivyotupenda, kwa kuvumilia makosa yetu ambayo hayampendezi Mungu Baba, na kutusamehe dhambi zetu.
Bandugu, kuya tupendane bayama, tusikulane kama banyama bapori, asema Bwana. Amina. Ndugu yangu we, baba yangu we, tuwe na upendo. Upendo ni kitu safi, tuwapende jirani zetu kama tunavyojipenda, tuwasaidie wanyonge pamoja na yatima. Simtese jirani yako au ndugu yako, kwa sababu unapomtesa Mungu anaumia. Unapomsaidia Baba Mungu anafurahi, halafu baraka kwako Mungu anamimina.
Jamani, tuwasaidie ndugu zetu kama Mungu Baba anavyotusaidia.
Jamani,
Jamani, tuwapende ndugu zetu kama Mungu Baba anavyotupenda.
jirani zetu
Tuwapende jirani zetu kama tunavyojipenda.
tutapata baraka.
Achana na lililo jema.
Pendo